Karibu katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nawaletea sehemu ya mwisho ya kitabu cha Kafara. Tukumbuke sehemu ya pili tumeishia pale ambapo Yusuf alipigiwa simu na kuambiwa kama baba yake alifariki dunia. Sasa tuendelee, msikose kusubscribe na comment ili tushirikamane na sisi kusikiliza mkasa. Karibuni. Niwakumbushe, mnakumbuka kwamba Yusuf amekuwa akimhadisia yule mzee ambaye anayechapisha ramani ya stori ya mwanadamu. Sasa leo tunaendelea na mkasa wetu. Yusuf alipokwenda kati ya msibani, alifika kule msibani, watu sasa wanapomuona wanaanza kunongozana, eti Yusuf anamtoa babake kafara ili apate mali na mama yake. Sasa walikuwa wanachukulia kama kawaida, lakini Yusuf kwake ndani ya moyo alikuwa anajua ni ukweli, anajichekesha chekesha ili watu wasimuone mdhaifu, watu wasione kama labda ni yeye anahusika na hayo mauaji. Lakini Yusuf anatuambia kwamba kipindi anasikia watu wakimwongelea, amesimama akakwenda pembeni ya nyumba, ghafla usingizi ukampeleka akaota. Sikia sasa ndoto yake aliyoiota ndani, aliota kwamba yule wanayekwenda kumzika sio baba wake, japo ni mgomba wa ndizi ndio wanaokwenda kuzika. Yusuf alikuwa akiwakatalia akiwaambia, huyo sio baba yangu, huyo ni mgomba wa ndizi mnayekwenda kuzika, mniamini mimi baba yangu yupo, baba yangu yupo, kuna mashetani wanakwenda kumtoa kafara. Sasa Yusuf kabla alikuwa anaongea maneno alikuja kushangaa, kumbe alikuwa anaongea sana mpaka watu wanashtuka, wanaambia Yusuf, uko unaongea na nani? Ama hiyo mambo ni unayosema ni mambo kuhusu nini? Shangazi yake sasa, dada yake na babake, akamchukua Yusuf na kumpeleka pembezoni ya nyumba, akamwambia Yusuf, nataka uniambie ukweli, hayo mambo leo unayosema ni ukweli ama ni ndoto? Yusuf alikosa cha kusema, akaishiwa mwisho, akamwambia shangaa, mimi hii ni ndoto ambayo mimi nimeiota, sasa sio ukweli. Shangaa lakini ameingiwa na kitu cha mashaka sana na Yusuf, maana utajiri wa Yusuf umekuja ghafla. Shangaa alikuwa akimtia wasiwasi sana. Ndiyo sasa yule rafiki yake ya Yusuf ambaye alimwambia Yusuf kesho baba yako atatolewa kafara, ndio alimpigia Yusuf simu na kumwambia Yusuf, vipi, sikia maongezi yao. Yule jamaa akamwambia Yusuf, nahisi pesa zako umeziona, kila kitu kimekuwa sawa. Sasa kwa hiyo msiba usihuzunike, maana unapohuzunika huko unamfanya unazidi kumwangamiza sana baba yako na mama yako. Yusuf naye unajua mzazi, uchungu wa mzazi anajua mwanaye. Sasa Yusuf amekuwa akilia sana Ghafla anasikia yale maneno akapanguza machozi na kuyafuta. Ila watu walikuwa na mashaka sana na Yusuf na ujio wake, mambo yake, pesa zake, ubosi wake, utajiri wake. Ila ndio hivyo, kwa sababu waliona mtoto wao hawakusema chochote, unaona. Lakini shangazi yake ya Yusuf sasa ndio alikuwa anaingiliwa na mashaka, ndio akasema na yeye atakwenda siku moja kwa mtaalamu ili hakikishe ajue ukweli, nani alimuua kaka yake, ni yeye Yusuf ama ni njia za Mwenyezi Mungu. Ndio sasa dada yake, yani shangazi yake na babake, akasema abane safari ili aende kwa mtaalamu hakikishe ni nani aliyehusika katika mauaji ya kaka yake. Alifika kule kwa mtaalamu. Sasa mtaalamu aliyeenda yeko ndio yule ambaye Yusufu aliyekwenda kutafutia utajiri. Uone sisi simulizi yetu inakuwa tamu ndugu zangu, na mkumbuke kwamba Yusuf yuko anamuelezea yule mzee, unaona. Sasa yule shangazi yake kipindi alipofika kwa yule mtaalamu akamhadisia wakazana wakazalika, kisha yule mtaalamu akamwambia hivi yule shangazi yake ya Yusufu, yani dada yake yule babake na Yusuf, sikia nikwambie wewe mwanamke, Yusuf hawezi ukamjua Yusufu ambaye unayemzungumzia yeye si aliyehusika katika hayo mauaji, bali kuna mtu mwingine ndio mume wako wewe shangazi aliyehusika kwa kumtoa kafara nani kaka yako. Shangazi mtu alishtuka, mimi mume wangu aje sasa? Mle mtaalamu akafanya ujuzi wake wa mambo ya uongo ili amuoneshe kama huyo shangazi mtu bwana yake ndio anahusika kwa hicho, anahusika kwa hayo mauaji, kwa sababu huyo mpenzi wake wa huyo shangazi, huyo mume wake ndio alikuwa na uadui pamoja na ule babake ya Yusuf, yani kaka yake ya huyo shangazi. Ndio shangazi ameshangaa akasema, kumbe ni ukweli, inaweza kuwa ni huyo mume wangu, maana mume wangu naye masiku simuelewi, kuwa akienda arudi, inaweza kuwa ni ndio anahusika kwa kifo cha kaka yangu. Ndio shangazi akatoka akaelekea zake nyumbani. Sasa yule mfumo akampigia Yusuf simu na kumwambia hivi, shangazi yako anatoka hapa kwa kutafuta nani alihakikisha kumuua kaka yake, ndio nilimwambia kama ni mume wake. Yusuf akasema, oh, umefanya vizuri sana mtaalamu, sasa tumfanyie nini? Mtaalamu akamwambia huyu shangazi, maana akiendelea mambo yetu ataharibisha mengi, ifuna yetu mtoe katika ulimwengu. Yusuf akasema, penye mzazi wangu na babangu walitoka, naye mtoe asije akaniharibishia mambo. Sasa ndio sasa yule mganga akafanya mambo yake. Shangazi katika kupita pita kwake kule na huku alikuja kusikia Eva na roli ya gari na mgonga, yani shangazi kazi zake na yeye kuisha pale.
Inakuwa watu watatu Yusuf anawatoa kafara. Sasa baada ya miaka imepita, siku zimeenda, Yusuf kazi yake zinazidi kuongezeka, pesa ndiyo mingi kama kawaida yake. Sasa ndio siku moja yule rafiki yake akamwambia Yusuf, vipi tunataka ingine nguru mbili. Sasa Yusuf akamwambia nguru mbili zote mimi nishatoa, tushazimaliza. Sasa hiyo ingine mimi nitazitoa wapi? Akasema wewe usijali, kama wewe utakubali tutakwambia kitu ambacho utakachokifanya. Kumbe Yusuf sasa alikuwaga na mke na mtoto, ila alimfichaga rafiki yake na akaficha wazazi yake, maana alizaaga nje huko, unaona. Sasa kumbe hao kwa sababu ni mashetani walikuwa wanajua, ndio maana waliambia tunataka ingine nguru mbili. Sasa Yusuf wakamwambia Yusuf, mtoto wako na bibi yako tunawataka kafara. Yusuf alishangaa akasema, ah, haya mambo mimi siyapendi na siyataki. Kama ni pesa zenu mimi nitarudisha, kama ni kwa hicho chama mimi nitakiondoka. Wewe nimekuchukulia kama rafiki yangu, leo unaweza kuniambia kuwa ndio nakuwa mdui yangu, siyapenda. Sasa kama ni hivyo, tangu leo mimi siko tena mwacho chama chenu na sintowapa hiyo nguru mbili. Hapo hapo kisha akakata simu Yusuf. Sasa yule rafiki yake na yeye akafanya madawa yake, akamwita yule mtaalamu na kumwelezea mkasa wote wa Yusuf, maneno aliyomtamkia na kumwambia kama hayupo tayari kutoa hizo nguru mbili. Sasa uone mkasa unapoanzia. Sasa Yusufu kipindi anapokataa kutoa hizo nguru mbili, mambo yake yanaanza kushuka chini, sijui duka zake zinaanza kuungua, mambo yake yanaanza kuwa mabaya sana mpaka Yusuf anakosa amani, anajuta hata kipi alichokiingilia kwa hicho chama. Mpaka leo hakuna faida yoyote anayoipata zaidi ya kupoteza. Yani kila kitu chake chote cha Yusuf kimeporomoka, maisha yalikuwa mabovu huku watu wakimcheka. Yani Yusuf alikuwa ndio sasa yule Yusuf zaidi ya yule Yusuf aliyekuwa mwanzo, alikuwa maibobo, alikuwa msazi.